Yes, bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football. Mbele yako ni mchambuzi wa soka Kampista Mwamba kwelikweli, fundi wa hizi mambo. Kaka, uko vizuri?
Yo, cheo unachonipa kikubwa, mimi sio mchambuzi huyu. Mimi ni mtangazaji.
Unaogopa nini?
Ana mimi mtangazaji. Sasa uchambuzi.
Pengine sakata
Ah, la
ili sakata la wachambuzi kuambia mambo ya waka, wengine kupelekwa jela, pengine unaogopa Kampista.
Kaka, mimi na ithibati kaka. Kwenye gari yangu mule na natembea nayo tena.
Ithibati imekamilika.
Ukiniletea simu yote na kuonyesha bana chuma hii hapa.
Hii hapo unasemaje?
Lakini haimaanishi kuna watu wana ithibati lakini pia wanakiuka miko vile vile.
Lakini si una knowledge ya uchambuzi naona.
Yeah, nilianzia kwenye uchambuzi.
Au uchambuzi ni nini?
Nilianzia uchambuzi kabla kuwa I mean kuwa anchor.
Kuwa mtangazaji tu.
Yes, mimi nilianzia kwenye uchambuzi afu ndo nikaja kwenye ku anchor. So idea zipo.
Na siku hizi wanahabari wengi wa kisasa wanakuwaga ni multipurpose. Kila kitu wanakipiga.
Lazima uwe versatile.
Dunia inataka hivyo.
Unapiga miguu yote.
Yes. Bana, tuanzie hapa kwanza. Nahitaji kupata maoni yako kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwanza tuanzie kwenye kuhamishwa kupeleka Isamuhyo, tuzungumzie kwenye hadhi ya dabi inahitaji namna gani, viwanja vyenye hadhi ya vipi. Then tutagusia mchezo wenyewe kiufundi, namna ambavyo unaziona timu zote mbili, nani anakwenda kuondoka na matokeo au unaona mzani umebalance. Tuanzie kwanza ngoma kupeleka Isamuhyo. Ni watu wanakomoana ama kulikuwa kuna uhitaji huo wa kufanya hivyo?
Mi bado naamini aidha kuna issue ya kukomoana kwa sababu unajua dabi ya kwanza ilipelekwa visiwani Zanzibar.
Ndio.
Lakini Simba amepeleka Isamuhyo. Vyote ni viwanja vizuri. Mechi ya dabi huwa inakusanya watu wengi kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini pia ni mechi ambayo watu pia huwa wanaitumia kujiingizia kipato. Hata federation naamini pia wana mgao wao, serikali kupitia mamlaka zake zinazosimamia masuala ya michezo, Temeke kule vyama TEFA, sijui yani wote wananufaika na uwepo wa mchezo ule kwa sababu huo unahusisha mashabiki wengi, hata tiketi zake huwa zinachangamka kidogo tofauti na mechi nyinginezo. So in terms of money ni kwamba nadhani kuna namna watu wanaathirika, lakini maisha yanabadilika siku hizi. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanaangalia matokeo zaidi. Pointi tatu muhimu, upate ushindi fresh. Lakini kusema ukweli ni mechi ambayo ilihitaji kuwa na uwanja mkubwa zaidi, lakini tumepewa taarifa uwanja wa Mkapa ndio hivyo.
Kuna matengenezo.
Yes.
Hofu na bahati vinaweza vika play part kwenye kuhamisha huu mchezo.
Ukimaanisha nini? Nani ana hofu?
Mnyama pengine naona sina bahati na huu uwanja wa Lupaso, acha niombe na mimi kutafuta sehemu zingine kwenye angalau nikatengeneza bahati mpya, huenda nikapata matokeo.
Mimi siamini katika hilo kwa sababu dabi ya mwisho imepigwa Zanzibar. Almanusura ya Simba apate ushindi, sio? Simba alikuwa kwenye kiwango bora sana siku ile. So mimi naamini kwenye uwezo mpaka sasa, naamini kwamba Simba wameimarika. Hofu lazima iwepo, yes, kwa sababu hawajapata ushindi kwenye michezo mingi sana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tension, regardless una kikosi kizuri, lakini ukitazama mwendelezo wa dabi wanazokutana, kusema kweli lazima wawe na hiyo hofu, lakini ni hofu ambayo hata kwa Yanga ipo kwa sababu walipata surprise kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo kila timu ina hofu, kila dabi ni mpya, mazingira tofauti, so hofu lazima itakuwepo, lakini sitaki kuamini kwamba kuhamisha uwanja ni sehemu ya kupunguza hiyo hofu. La hasha, sitaki kuamini kwamba eti kuipeleka mechi Meja Jenerali Isamuhyo ndio itapunguza hiyo hofu kwa Simba. No, no, no.
Kutengeneza bahati.
Kuna kitu kama hicho. Naamini wana mahitaji yao binafsi kwa sababu ni wenyeji wa mchezo. Naamini wao wangekuwa wanahitaji fedha wangepeleka kwenye uwanja ambao ungechukua mashabiki wengi zaidi. So nadhani wana vitu vya msingi wamevizingatia kama Simba, kama walivyofanya Yanga. So hiyo inaitwa GG imetoa Yes.
Both team to score. Sawa bwana, tuzungumzie kwenye upande pia wa namna ambavyo mchezo utakuwa. Umezungumza hapa pia kwamba Simba alikuwa bora sana katika mchezo wa kwanza ambapo Young Africans walikuwa ni wenyeji wa mchezo husika ambao ulichezwa pale Guantanamo Bay kama ambavyo waliubatiza uwanja New Amaan Complex. Tuzungumzie kwa upande sasa wa dabi inayofuata tarehe 3 mwezi wa 5, kesho kutwa tu hapa pale Isamuhyo. Simba alikuwa bora na hivi sasa pia bado Simba ni bora. Na Young Africans na wenyewe ni kama wamejipata, walikuwa kwenye anguko fulani kidogo hivyo wameshake, then kama wamerudi kwenye momentum yao. Mchezo utakuwaje kwenye swala la kiushindani?
Utakuwa mchezo tough, tough. Utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu kwa mfano ukichukua dabi labda tano zilizopita before ya Zanzibar, ilikuwa ni predictable kabisa. Yani unakwenda kwenye mechi unaona Yanga alikuwa na uzani wa juu.
Yeah, of course. Yes.
Tulichokuwa tunakisubiria ni kuona surprise kutoka kwa Simba, kwa sababu Yanga walikuwa na watu players kwenye maeneo mengi kuanzia kwenye goalkeeper Djigui Diarra still ameendelea kusimama kama goalkeeper bora wa timu zote mbili.
Kwa Simba ya.
Djigui Diarra yani ni goalkeeper bora kwa timu zote mbili.
Bado hujaona mwingine
Hayupo ambaye anaweza kumweka bench, si kutokea kwa upande wa Simba Sports, lakini pia si kwa kutokea kwa upande wa Young Africans ambao wanazungumza wasaidizi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ukiweka pound to pound unaona bado kwenye eneo la goalkeeping Yanga wana mtu sahihi zaidi kuliko Simba, lakini kwenye safu ya ulinzi the same, wakina Bacca, Job, kulia sasa hivi anasimama Israel, kushoto yuko Zimbwe top. Toka kipindi hicho walikuwa bora yao, walikuwepo kushoto alikuwa Lomalisa, akaja Shadrack Boka, still walikuwa ni timu bora zaidi. Eneo la kiungo kulikuwa na Khalid Aucho, wakina Mudathiri yao, Duke akawa anakuja. Yanga alikuwa tofauti sana eneo la kushambuliaji, Stephane Azizi, Pacome, Mayele by that time.
Aziz Ki
Kwa hiyo ukichukua Simba ile kipindi hicho ulikuwa ukileta kwenye mzania, ulikuwa unaona tayari Simba anakwenda kwenye ile mechi underdog, na ni kweli alikuwa inakuwa proven kwenye uwanja.
Underdog. Ila sasa hivi hii underdog umpate au Young Africa
Sasa hivi Simba ameifuata Yanga ilipokuwa
amfunge ili ampite.
tena, yani kwa tunazungumzia daraja la wachezaji. Simba sasa hivi na wachezaji ambao wanaweza compete, na sijui kama nitakuwa niko utanisahihisha kwa mtazamo wangu. Sasa hivi ukichukua ile combined 11 kuelekea dabi ya tarehe 3, binafsi naweza kujikuta kwenye combined 11 wachezaji 11 huenda Simba wakazidi kama mchezaji mmoja,
Wakawa wengi.
yani wakawa wengi.
Kwa hiyo hiyo inatoa taswira kwamba Simba ni bora sasa, au ina wachezaji wengi wazuri kushinda Yanga.
Yes, ina wachezaji wazuri. Ina wachezaji wazuri sasa hivi. Simba wana wachezaji wazuri sana. Angalia kwenye dirisha dogo walitumia vizuri sana. Libasse Gueye, Anicet Oura, Enos Luemba.
Yes, Loemba ya Babake akamrudisha kulia
Hawa watu wamekuja kubadilisha. Sasa huku nyuma, kwa sababu ukija ukisema tuweke pound for pound, bado unaona huku kwenye eneo la ulinzi Yanga wanao watu. Simba wameleta mtu eneo la ulinzi, yani unaweza kucompare.
eneo la juu.
Ukicompare kwenye eneo la ulinzi bado unaona kama wana nguvu zaidi Yanga.
Sawa.
Sio, utamuona labda South Africa huyu Rushine, ndio unaweza kusema kwamba sasa unaweza kucompare na fulani na fulani.
Ushindi.
Kulia Kapombe amesimama pale. Kwa sasa hivi ukiniuliza mimi nitakwambia Kapombe, yes. Mimi sina mazoea kwa sababu nimemzoea mtu. Watu wanamtoa mchezaji kwa sababu wamemzoea, wamemchoka.
Wamemzoea. Yes.
Bado nikimchukua Israel nikimweka na Kapombe naondoka na Kapombe.
Unaona kama yule Kapombe.
Sio kwa kumchoka. Yaani watu wengi wanamtoa kwa kumchoka tu, lakini quality wise unamuona Kapombe pale. Kushoto ndio utamuona Kibabage, Zimbwe, mimi naondoka na Zimbwe.
Of course.
Still. Ukija katikati Rushine anaweza kucompromise kwa sasa hivi kwa sababu Jobu hayupo, unaona anaingia anacheza na Bacca. Sio? Lakini ukienda maeneo ya juu sasa ndio unaanza kuweza kupata bato nyingine. Unaweza kupata kigugumizi.
Watu wa Simba wanakuwa wengi.
Wanakuwa wengi she. Anicet, Libasse, Enos Loemba wanafanya vizuri.
Na Max
Yes. So kwa hiyo unaona kwa sasa hivi Simba inaweza kubishana vizuri na Yanga. Yanga faida walionayo, wana wachezaji wenye uzoefu wa dabi. Simba ina wachezaji wengi walio bora wanakosa uzoefu.
wa dabi. Kwenye swala la makocha Pedro Goncalves lakini Steve Barker, ulivyowatizama kwenye michezo hii ambao wamecheza mpaka hivi sasa, nadhani 19 kila mmoja ameshamaliza mzunguko wa 19. Mechi zote ulivyozitizama kuanzia za klabu bingwa walizomaliza mpaka wanacheza za ligi za CRDB, makocha hawa wawili unamwona nani kimbinu yuko vizuri sana endapo hata mechi imempalia? Kuna unajua naonaga watu wanasema kwamba kocha mzuri huwa anaonekana pale ambapo timu imepaliwa, sasa plan B inakujaje? Wakitoa mfano pia Nasri Nabi nilikuwa namuona kuna kipindi kashikwa, lakini anakuja anafanya comeback. Wakina kocha fulani wa Simba alikuwa anamuita Kishingo yule Steven nani nani sijui yule, walikuwa vizuri sana kwenye mambo masuala hayo.
Steven. Yes, Sven Vandenbroeck.
Kwa kweli sasa makocha wawili Steve Barker na Pedro, Nani unamuona ni mzuri sana, ni hatari endapo akitaka kufanya comeback, kwa maana kufanya sabu zile, kutibua mipango ya timu pinzani mara baada ya dakika 15 au hata 45 za kipindi cha kwanza?
Ukimchukua Steve na Pedro, nitaondoka na Steve
Moja kwa moja.
Moja kwa moja kwa sababu unajua Steve hata ukifuatilia ukosolewaji, sidhani kama ni kocha ameingia kwenye mjadala kwamba ni kocha ambaye anakosa ABC, yani squad selection,
Watakwambia tu kwa nini unatumia false nine, mtu anaye mmoja.
you know, Sioni, yani yeye kuna maeneo anakosa baadhi ya wachezaji, lakini ameprove toka amekuja, kusema kweli amekuwa na ameset standard yake nzuri sana. Alikuja nyakati ngumu, lakini baada ya kukaa kwenye mstari na usajili ulivyofanyika, unamuona ni kocha ambaye anakosa baadhi ya watu tu kwenye maeneo fulani ambao wangeweza. Kwa mfano hata hao wachezaji nao wataja wa Simba ambao ni wazuri, lakini bado na wao wamekuwa ni watu ambao hawatumii nafasi zinazotengenezwa.
Kuna nyakati wanamwangusha kocha.
Wanamwangusha wakina Libasse, wakina Anse. Kuna nyakati walikuwa kama ni wana ubinafsi fulani hivi, wanatamani kuprove kwa mashabiki, lakini iwapo kwenye nyakati zote ambazo plani yake mwalimu alikuwa ameiaddress uwanjani, wachezaji wangekuwa wanaishi, mimi nadhani ni kocha mzuri sana. Pedro tumemzungumza sana mpaka ujio wa msaidizi Abdul Mwale, sio ndio tumeanza kuona Yanga kama imeanza kutengemaa, japokuwa huwezi kumlaumu sana na yeye kwa sababu na yeye alipitia ni kama mdororo wa viwango vya baadhi ya wachezaji, lakini pia alipata maingizo mapya ambayo na yenyewe alilazimika kuyatumia.
Mwalimu.
Unajua Yanga ilikuwa tofauti na Simba. Yanga ilikuwa ina wachezaji wapo, lakini walikuwa wa perform. Alafu ilikuwa na wachezaji wengi walisajiliwa dirisha kubwa, walikuwa wadolewa pap. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni ngumu pia moja kwa moja ku hivyo. So kwangu mimi nitachukua Steve kwa sababu hajanipa mashaka makubwa tangu nimeanza kumuona. Na sikumuona hapa, nilimuona tangu akiwa na Stellenbosch. Alikuja na Stellenbosch kucheza na Simba, unakumbuka? Ni kocha unamuona ana identity yake, yani unaona timu inacheza, ina possess, timu inakufuata. Dabi iliyopita uliona Pedro alikuwa ni underdog, yani alitafutwa kweli kweli. So unaona ndio kocha bora kuelekea dabi kwangu mimi. Labda Pedro akaja kun prove wrong kwenye hii mechi, lakini kusema ukweli Steve nitaenda naye kama ni kocha ambaye ni favorite kwenye hii mechi kulingana na namna ambavyo amecheza mechi zake kadhaa na Pedro alivyonionyesha kwenye mechi zake zilizopita, hususan mechi kubwa. Pedro haja show up kuanzia kwenye Champions League na hata kwenye dabi, hata mechi dhidi ya Azam, unaona kwamba ni mtu ambaye bado. Kwa hiyo hatuprove kwenye hii mechi, lakini kwa sasa hivi Steve ni yuko mbele zaidi kuliko Pedro.
Shukrani sana Kampista.